بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Rajab mwaka wa 1445, katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tuendelea kuzungumzia mada ya adabul jalis, adabu ambazo atakikana jipambe nazo Muislamu akiwa na wale anaokaa nao katika vikao wanavyokaa na wenzake. Na tulifikia kauli ya musannif حفظه الله تعالى، قال: ومنها حسن التودد والبشاشة وطلاقة الوجه. Katika mambo ambayo atakikana ajipambe nayo Muislamu kwa ndugu zake anaokaa na wao katika vikao ni kuwa mtu mwenye bashasha na kupendeza kwa wenzake kwa mazungumzo yake mazuri, kwa bashasha na tabasamu pindi anapokutana na ndugu zake na kukaa na wao. عن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم، أو قال للنبي صلى الله عليه وسلم: لا تحقرن من المعروف شيئا. Mtume صلى الله عليه وسلم alimwambia sahaba wake Abu Dharr, usidharau katika jema chochote kile, maadamu ni jambo jema fanya kwa kadri ya vile Allah atakuwezesha. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin talqin, hata ikiwa ni kukutana na ndugu yako kwa uso wenye bashasha na tabasamu. Kuna baadhi ya watu kheri kama hii ambayo ni sahali utaweza kuipata pia hana, bimaana akiwa na wenzake hutoona uso wake ni uso wa tabasamu na furaha, daima yeye amekunja sura, daima yeye ankasirishwa. Na kuna wengine jambo dogo akiambiwa na mwenzake, hata si jambo la kukasirisha, ashafura, amenuna. Waswahili wamuita mwamkununa, yani kazi yake ni kununa tu yeye, kila wakati amenuna. Ukimwangalia hivi lazima amenuna. Kunani baba? Asubuhi ukikutana na yeye, salamu alaykum, kumsalamu. Ah, kwani mimi ndo niliyekunyima chai kwenu? Kama ukunwa chai kwenu huko, basi cheka cheka onekane unkula. Lakini ye mwankununa tu, anuna tu ye, si sawa, wala si tabia nzuri. Kinyume chake pia si sawa, acheka cheka tu, kazi yake acheka tu, kitu kidogo yeye acheka tu, alafu anyanyua sauti yake acheka tu. La ifrat wala tafrit, usipite mipaka wala usiwe msusuavu. Tabasamu wenzako, ukikutana na ndugu yako Muislamu tabasamu, usimkunjie sura. Yawezekana kuwa umeudhika labda mahali fulani, lakini si yeye alikuudhi, sio? Basi hii thawabu angalau usiiwache.
Usidharau. Huwezi kujua jema gani laweza kuwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukurehemu na akakutia peponi. ومنها الحذر من أن يكون المجلس قائما على مخالفات شرعية. Katika adabu za vikao pia ni kutahadhari usiwe mkao wao ule ukawa umesimamia jambo la kukharifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kalghibati wanamimati wasukhriyati wa ghairi dhalika, kama usengenyaji. Mekaa kikao wasengenye, wanamima na umbea. Kuna baadhi ya watu wana maradhi wapenda ule umbea, kila akienda yeye atakapata umbea tu. Wasema wenyewe hazimi data, kila anapokwenda yeye data on, asikiliza mambo ya watu, akisema ya watu, akiwasengenya watu. Si tabia nzuri. Ili jambo atakana Muislamu ajiepushe nalo. Wasukhria, kufanya maskhara, kawafanya dhihaka na maskhara kupita mipaka, wa ghairi dhalika, na mengineo katika mambo ambayo si sawa. قال الله تعالى: وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. Na unapowaona wanaoziingilia aya zetu, basi jitenge nao mpaka wazungumze mazungumzo mengine. قال الشيخ عبد الرحمن السعدي رحمه الله: يدخل فيه، yaingia katika hii aya, haya makatazo pia yaingia, hudhuru majalis almaasi walfusuq, kuhudhuria mikao ya maasiya na ya ufisqi, ya uchafu, allati yustahanu fiha biawamiri llahi wa nawahihi, mikao ambayo watu hubeza na kudharau maamrisho ya Allah na makatazo yake. Watuqtahamu hududuhu allati haddaha liibadi, na watu huparamia mipaka yake aliyoyaweka Allah subhanahu wa ta'ala ili watu wayachunge, aliwekea waja wake. Ukaona watu wazungumza dhihaka katika dini, wafanye istihza na dini, jiepushe na wao. Wa muntaha hadha an-nahi anil qu'udi ma'ahum, mpaka lini, mpaka wakati gani wagure? Hatta yakhudhu fi hadithin ghairihi, mpaka wazungumze mazungumzo mengine. Kwa usikae na wao. Ukiona ule mkao sasa watu waanza kusengenyana sengenyana, mbe bwana, kama kuna mengine ya kuzungumza, kama hakuna basi awe usituletee bwana, ondoka, usikae pale. Na wapenda mara nyingi hizi maskani ni mahali pa kufanya istihzai tu. Mijitu haina kazi, imekaa tu. Wengine ukaa mpaka zile suruali zikatoboka kwenye makalio, akaa tu yeye, kaa tu, hana kazi ya kufanya. Kuna wengine ndio hamamatul maskan, yeye kama njiwa wa maskani, asubuhi arauka yeye kupale, jioni yeye ndio wa mwisho kuondoka. Wewe huna kazi ya kufanya bwana. Na alhamdulillah mikao imepungua pungua kidogo, si sana, kimpungua. Lakini kitambo bana, maskani maskani, watu wana sifa kuunda maskani, kutatengezwa mabenchi basi pale, tengezwa mabenchi kisha yawekwe watu, kazi yao kukaa na kuzungumza mazungumzo yasiokuwa na maana. Hana kazi ya kufanya mtu yuko pale, anayepita angaliwa, anayepita angaliwa hivi, na kusengenya na nini. Haya mambo yote haramu. Usikae katika mikao kama hiyo. Hebu niwaulize kikweli, katika hivi vikao kweli watu ukaa angalau ikatajwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale ikashereheshwa? Mshasikia hii? Amekatajwa aya, ikatajwa faida ya kielimu. Mikao hiyo huku kwetu, hasa huku kwetu Mombasa huku, mikao ya upuzi tu. Wewe waona watu wazima maskini washaritaya kwenye makazi yao, Wasokaa misikitini ule umri uliobakia, huku yuala pension, huku yapata thawabu. Akaa yeye refari wa dhumna. Leo Kongowea na majengo bana, maskani ya Kongowea na maskani ya majengo. Nini dhumna? Mimi ndo refari mimi. Ni wazee bwana, watu wazima bwana, fanya mambo ya makosa. Mapoteza umri wenu baada ya kuwa umri ushafika umri huo. Pengine mtu ana miaka 60 na 70 bwana. Wakati wote utaondoka katika hii dunia, we bado wapoteza umri bwana. Ramadhani si iko karibuni, Rajabu ienda, wiki ya kwanza ishakwisha. Sasa hivi mtasikia Shaaban, Ramadhani. Sasa hivi kuna watu hawachezi michezo mingi sana, lakini ikikaribia Ramadhani tu makera yatatolewa kwenye vumbi. Vipi poda ishanunuliwa? Bado. Nua poda. Poda itelezi sana iliyochukua wanga. Kuna kitu inaitwa wanga sijui. Ule unga wa halwa ule. Wa mwagwa pia pale. Jamaa wa maskani changia poda ama uchezi. Sijui kama iko siku hizi. Kitambo ilikuwa changa, kama uchangi utoi shilingi uchezi. Ewe Ramadhani mwezi watu watakana wafanye bidii katika ibada. Upuzi. Basi nyinyi muona hivyo. Kulikuwa na wapuzi wengine kule majengo kule. Sisi watoto wadogo. Siku ya Ramadhani wenda kuleta kaseti za katuni, Tom and Jerry sijui Pink Panther. Kisha zaweko. Kwa nini twaua time? Wewe waua nani? Wajiua mwenyewe tu mjinga. Wallahi wajiua mwenyewe. Na wengine havui, siku zote havui samaki. Angoje ifike Ramadhani. Ndakuvua man. Ndakuvua man. Ukavue nini wewe? Siku zote ukuvua. Wenda Ramadhani ndio wale akirusha mshipi viungoja huyo. Hata yule samaki yomjua kama huyo hayumo. Wallahi hapati chochote, lakini atapoteza umri wake kwenye mambo ambayo kisha watoto kwani haifai kuvua? Yafaa kuvua. Nani anakuambia haifai kuvua? Lakini angalia malengo yako wewe wakati ulipokwenda kuvua katika mwezi wa Ramadhani. Eti uenda kupoteza muda wako. Ni kama yuone ile somo uwekwa kwenye adhabu, sasa yuenda ku waste time yake iishi haraka, magharibi ingie. Ndio pale bwana mmoja asema mara bahari ilichafuka, nilijuta kwenda tena, nikamwambia tena nisikie tena. Inchafuka hata hiyo magharibi hawakuipata nyumbani, futari hawakuipata, samaki wakaanguka baharini, hakuna chochote wangepata. Uvui siku zote, wewe si mvuvi bwana, waongojea Ramadhani ndio ukapoteza umri wako bwana, bure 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 balashi bwana. Kwa hivyo Muislamu hatakikani kukaa katika mikao ambayo ni ya kupoteza muda. Haya ndiyo yalioregesha watu wengi sana nyuma. Vijana wengi sana wameingia katika uraibu, wengine wameingia katika mambo balaa balaa, hawana kazi za kufanya, sababu kukaa kwenye nini? Mikao kama hii. Kweli kabisa. Mtu amezoea kama maskani, akienda nyumbani atapata chapati moja na maharagwe kule, mamake ashamwekea mashallah, yuala, akimaliza enda kumalizia gesi zake pale maskani. Akaa na wenzake akininio tu, akitoa gesi basi hakuna faida yote kubwa ifanye. Kutumwa yenyewe akitumwa na yule mamake maskini anayempatia chapati na maharagwe nyumbani, aweza kukataa. Kisha mara tu ashaingia uraibu, avuta sigara polepole, avuta bangi, mara avuta madude yale unga sijui matembe sijui yasiyoeleweka atumia. Kisha utasikia mashehe wengine wasema vijana wetu kwa sababu hawana kazi ndio maana avuta bangi. Apata wapi pesa za kununua bangi kama hana kazi? Mara ghafla hakosa kosa yuanza kuiba nyumbani. Akiona nyumbani kumeshikamana hakuwezekani tena, aanza kushika watu kabari njiani. Kwa hiyo mashallah ana nguvu bwana, aweza mshika mtu kabari akamuibia, akaenda akanunua vitu vyake. Huyu ana nguvu za kufanya kazi. Tatizo si masala ya kazi bwana. Kwani kuna wangapi hawana kazi si waizi? Wangapi hawana kazi hawavuti bangi? Yaani kwa sababu una kazi uenda ukatafuta kijibangi ufute. Hii ingia akilini kweli?
Sababu wewe huna kazi, uende ukatafute matembe sijui gani huko uanze kula, yaingia kidini? Hawa wamekosa maadili, wameiwacha dini yao nyuma ya maungo yao. Hawataki kusoma dini, hawana habari nayo, hawataki kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Tauhidi hawasomeshwi. Akamtambua nani Allah subhanahu wa ta'ala, akatambua dini yake yamwambia nini kuhusu kukaa kwenye maskani kama hizi. Mwishowe ndio yajaa mambo mnayoyaona katika mitaa, vijana wadogo wadogo aweza kukuchoma na kisu ukashangaa. Sallallahu alaihi. Yani kijana mdogo miaka 13 14, lakini la ilaha illa Allah, mtihani shekh. Si walikuwepo tu, nafikiri sasa hivi sijui, sijasikia habari zao, wapo, lakini kuna mitaa mingine wapo vijana wadogo kabisa. Huweza kumwona kijana mdogo hivi ukamdharau, kumbe ana kisu, akakuchoma na kisu. Ah, sikutarajia bwana, ndio hivyo. Hao kazi ya kuketi maskani bila nini, bila adabu, yawapelekea watu kuwa hivi. Allahu musta'an. Hadana Allahu wa iyyahum. Wa minha al-linu wa tibu an-nafsi warifqu bil julasa, kuwa mlaini, mpole na kuwa mzuri, kutumia maneno mazuri na kuwa mpole na wale unaokaa na wao. Sio kitu kidogo tu ushapandwa na hasira, utaka kuminyana wewe, kila mtu atakupigana naye wewe, pengine wamfanyia mwenzako dhihaka na yeye akakurudishia kidogo bila ya kupita mipaka. Kwa nini? Basi pale mikono tu yanyoshwa, tena nyamaza wewe, nitakupiga kichwa sasa hivi. Ah, yajaje baba? Yajaje? Kuwa laini ya akhi na ndugu zako, si sawa hivyo. Kuwa mpole, wale ndugu zako unaokaa nao kuwa nayo mpole. An Aisha radhiyallahu anha zawji an-nabii sallallahu alayhi wasallam anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ya Aisha inna Allaha rafiqun yuhibbu ar-rifq. Mtume sallallahu alayhi wasallam ewe Aisha, Allah ni mpole na yuupenda upole. Wa yu'ti 'ala ar-rifqi ma la yu'ti 'ala al-'unf, na Allah humpa mja katika upole wake kile ambacho hampi katika kutumia nguvu. Wama la yu'ti ala ma siwa, bali humpa katika upole kile ambacho hampi katika chochote kingine, kwa namna anavyopenda upole. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال حرم على النار كل هين لين سهل قريب من الناس. Allah subhanahu wa ta'ala ameuharamisha moto kwa kila mtu msahali laini, yuko karibu na watu, watu wapenda kuishi naye kwa ule upole wake. Mashallah, fulani ukakaa naye hakuudhi, hana maneno mwenyewe, yuko vizuri kabisa, alhamdulillah. Naam, hizi ni sifa nzuri katika wale ambao watakaokuwa katika watu wa peponi. Mtu sahali, si mtu kitu kidogo ashakasirika na mwenzake, kitu kidogo mimi nina hasira wewe leo. Sasa nikufanyeje bwana? Kama mkeo akukupikia daku nikupikie mimi? Si uko huko nyumbani kwako? Sasa hasira zako uje kutuletea hapa bwana, tunkaa vizuri, watu wanatulia bwana. Wewe waje kitu kidogo nini? Nini, tulia. Siwe hivyo. Sio kitu kidogo ndugu zako wakasirikiana wao. Wallahu musta'an. Wa min adabi almajalisi at-tawadhu' wa mujanabatu al-kibr, kuwa mnyenyekevu na kujiepusha na kibri. Ukikaa na wenzako kuwa mnyenyekevu, usitakabbar juu ya ndugu zako. An Iyadh al-Mujashi'i radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allah awha ilayya an tawadha'u hatta la yafkhara ahadun ala ahadin wa la yabghi ahadun ala ahad. Allah ameniletea wahi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kuwa kuweni wanyenyekevu kiasi cha kuwa asijifakhirishe mmoja juu ya mwenzake, Wala asimdhulumu mmoja ndugu yake na kupita mipaka yake. Kwa hivyo jambo la kuwa wanyenyekevu ni muhimu sana. Usitakabbar juu ya ndugu zako ukawafanyia kiburi, ukajiona una ubora wewe juu yao, ukawadharau. Hawa pia ni wengine. Kamwona ajifakhirisha ima kwa nasaba yake au kwa sababu ya cheo alichonacho au kwa sababu nyingi ambazo watu hutumia katika kufanya kibri juu ya ndugu zake. Makosa, si wadharau ndugu zako. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما نقصت صدقة من مال. Mtume صلى الله عليه وسلم asema sadaka anayoitoa yule anayetoa sadaka haijapunguza chochote katika mali yake, bali mali yake ukithiri na kuzidi, mali yake uzidi kwa ile baraka anayojalia Allah subhanahu wa ta'ala katika mali yake. Wama zada Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izza, na hata mzidishia Allah mja kwa msamaha anaokuwa nao isipokuwa humpa nguvu zaidi na izza. Yani amekosewa akasamehe. Watu wengi wafikiria kuwa izza iko katika kulipiza, kwa mimi nikilipiza ndo nitaonekana nina nguvu, lakini ukweli kule kusamehe ndio kuonyesha nguvu ya yule mtu, kuwa mimi nilikuwa naweza kulipiza lakini nasamehe tu, haina haja. Kwa hivyo akasamehe na ana uwezo wa kulipiza. Huyu Allah amzidishia izza juu ya izza aliyokuwa nayo. Wama tawadha ahadun lillah illa rafa'ahu Allah, na hata nyenyekea mtu yoyote lillah. Fahamu hapo, anyenyekee kwa ajili ya nani? Si kwa ajili ya watu. Kuna watu wengine wajifanya nyenyekevu ili watu mashallah fulani bwana wana down to earth, down to earth, yule hana maneno kabisa. Hiyo hukufanya lillah, utabakia mdhalilifu hivyo hivyo. Iwe tawadhu yako si kwa ajili ya watu, bali kwa ajili ya nani? Allah. Ma tawadha ahadun lillah, kwa ikhlas, kwa uwe mutawadha kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kufuata maamrisho ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Illa rafa'ahu Allah, isipokuwa Allah mja huyu atamnyanyua. Kibri kitu cha ajabu sana. Kibri ni kuwa mtu atakayejiona yeye yuko juu, sio? Na watu wote wamchukie yuwa wa chini. Na tawadhu, mtu yataka kujiweka chini, Allah subhanahu wa ta'ala amnyanyua. Yule anayejiweka chini Allah yomnyanyua, na yule anayetaka kujikuza Allah subhanahu wa ta'ala akamdidimiza, kinyume na anavyodhania mtu mwenye kibri. Kwa hiyo kibri hiki ni sababu ya mja kudharaulika. Na nyinyi ulizieni mtu yeyote mwenye kibri, bwana mjua mtu fulani, achana naye bwana huyo kibri kweli kweli, mjinga huyo, tastaki hata kumuona. Yeye alikuwa tarajia fulani, yule mwisho leo yule akitembea ajifutua futua kama tausi, asifiwe yani. Lakini la, kinyume chake ndio utapata. Ukimwona akitembea, subhanallah, kuna watu wengine mpaka akitembea ni kama si mtu wa kwenye hii ardhi yani. Utamwona atakutembea pia ajifurisha na nini. Ukimwona akitembea tuna madaha, basi akizungumza azungumza kwa ubavu ubavu hivi, kwa madharau, kwa kuenulia watu nyusi. Ulikuwa unasemaje? Ushamwangalia yule mtu. Ulikuwa sema? Nilikuwa nauliza semaje? Nasema nyusi zako zatisha kweli ukifahamu. Watishia. Kebu wewe usituletee hapa. Atia fujo hapa. Wajifanya una lolote. Innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula. Hata ukajifurisha vipi uweza kufika urefu wa milima? Nkijidude kidogo tu bwana. Ndani ya nafsi yake yajiona mkubwa, kumbe nkijidude kidogo. Nyi hamjaona watu wenye kibri wao. Uweza kuona kijitu kidogo kina kibri hicho na kidogo, na akatoa maneno kwa mtu ni mkubwa kuliko yeye pengine mara mbili yake, akatoa maneno kama ambaye ajiona shujaa yeye.
Lakini mbao moja tu, kiburi chote kisha watu waoneana tu, najua tu wanionea. Si wewe ulikuwa ukijivimbisha wewe, uko ukijiona wewe hakuna kama wewe. Kwa kibri kitu kimoja wallahi hakikusaidii chochote. Na ukishafanywa hivi, ukishapigwa moja, na wewe ni yule ulikuwa dharau wenzako, wafikiri wasaidiwa basi. Wale wenzako wasema nini? Stahili yake, stahili yake. Akija kwa wale wengine, vipi? Pole. Ulionaje ile? Kutia kisunzi kidogo eh? Kwa sababu si ulikuwa na kibri. Hakuna mtu atakuonea huruma shekh, wala habari na wewe watu hawana. Tawadha lillah ya akhi, tawadha lillah. Kuwa mutawadha, kuwa mnyenyekevu na ndugu zako. Wallahi ukiwa mnyenyekevu Allah atakunyanyua na watu watakupenda, watu watapenda kuwa karibu na wewe, kinyume na mtu akiwa na kibri. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.